Swala hili la usafi ni hapa, lakini kuna nyumba zetu. Tuhakikishe pia katika mazingira yetu ya nyumbani, kabla hujatoka yako safi, kabla hujaja katika eneo la biashara. Lakini eneo la biashara pia, kabla hujafika, kabla hujafungua biashara yako, hakikisha unafanya usafi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba niongee kwa kifupi kwamba tumepita katika maeneo hayo kama ambavyo ameongea. Yaani bado usafi wake, afya yake mwananchi, uhai wake, anaficha uchafu chini ya meza yake, kitu ambacho kwa kweli ni kibaya sana. Mbaya zaidi hapa, pamoja na kwamba wanaume wapo, lakini sisi wanawake ndo tuko wengi. Sasa kama hapa unaficha uchafu chini pale, na nyumbani unaficha kwenye nini? Tuache hizo tabia. Afya yetu iko mikononi mwetu, uhai wetu uko mikononi mwetu. Lakini mheshimiwa, tumeendelea kupeana maelekezo viongozi wa soko na wengine kuhakikisha kwamba watu wanapanga katika maeneo yao. Lakini leo tumeona hapo kwamba kwa kweli Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kuboresha kupanda kwa shilingi, lakini pia kilimo kimekuwa kizuri hapa Mpanda. Hiyo sasa ni neema, lakini neema hii tunakumbana na changamoto ya kufurika watu wengi sana wanaofanya biashara katika maeneo yetu, ambayo wengine sasa wako katika maeneo yasiyo rasmi. Tumeendelea kupambana na wenzetu watu wa afisa biashara, lakini kwa kushirikiana na viongozi wa machinga hawa kuhakikisha kwamba wale watu wanakwenda katika maeneo ambayo yako salama. Lakini pamoja na hilo bado changamoto ipo. Mtu alianzisha duka lake dogo, lakini kutokana na hali nzuri ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameileta Mpanda, mzunguko wa pesa ni mkubwa, duka lake linapanuka na kupanuka, mwisho wake inaleta tena changamoto ya kublock njia ambazo tunapita katika maeneo hayo. Anakuwa na biashara sasa kubwa imekuwa, yani ni neema, lakini sasa ni changamoto kwetu sisi viongozi, lakini na kwa raia. Niombe, pamoja na changamoto hiyo, bado kuwa na nafasi katika njia ni muhimu. Tuache maeneo ya mapito yakae wazi, maeneo ya mapito yakae wazi, lakini wale waliopo mbele huku kuna kona huku na kwenyewe pia kukae wazi kwa ajili ya usalama. Usivushe maeneo haya.
Pamoja na kufanya usafi na ujumbe. Mna maji hapa? Maji hapo, mwenyekiti, maji hapo? Maji hapo. Basi hapo pazuri kama mna maji. Ujumbe nilionao, tuna ugonjwa. Tuna ugonjwa, kuna baadhi ya wananchi wameugua ugonjwa huu wa mlipuko kwa maana ya kipindupindu. Wala hatuna haja ya kuwaficha, kwa sababu tutakapoanza kuchukua hatua mtasema hatukuambia. Nataka niwaambie, wapo ndugu zetu wameugua, tunashukuru Mwenyezi Mungu, wamepata matibabu, wamerejea. Sasa tunataka kudhibiti. Kwanza, ugonjwa huu kuwa manispaa ni aibu, kwa sababu ugonjwa wenyewe unasababishwa na uchafu kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo maelekezo yangu, jambo la kwanza, huu usafi wa asubuhi hii wiki yote tutakuwa na usafi kwenye masoko. Leo tumekuja hapa, labda itokee dharura. Leo tumekuja hapa, kesho asubuhi tena tunaenda Kababae asubuhi. Kesho kutwa tena tutaangalia ni soko gani tutaenda mpaka tumalize masoko yote, kwa sababu kwenye masoko huku mnatuuzia bidhaa, sisi ni wateja wenu wakubwa, hakuna asiyeenda sokoni. Lakini kwenye masoko kuna babalishe, kuna mamalishe ambao ni maeneo hatarishi kwa huu ugonjwa wa kuenea. Kwa hiyo tutaanza na kwenye masoko huko hii wiki yote. Kwa hiyo usafi sasa hivi ni lazima, elimu imeshatolewa vya kutosha. Tumeshatoa elimu vya kutosha. Sasa hivi mtu asiyefuata sheria za masuala ya usafi, huyo achukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria. Kuna sheria ndogo za halmashauri, lakini kuna sheria mama zinaelekeza kuhusiana na masuala ya usafi, kuhusiana na masuala ya mazingira. Lakini pamoja na kwenda na hiyo kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria, mkurugenzi pia muimarishe masuala ya uzoaji wa taka. Hili jambo sasa hivi tulichukulie kama ni dharura inayotakiwa kushughulikiwa, kwa sababu ugonjwa lazima uishe. Kwa hiyo hilo la kwanza niliona nianze nalo la usafi. La pili, Tutakapomaliza kufanya usafi, hatuombei hapa. Ikitokea labda kuna changamoto imetokea ya ugonjwa, ndio maana tunapita kwenye masoko kuambia, tutachukua hatua kali. Mna babalishe, mna mamalishe watakuwa wa kwanza kufungiwa kutoa huduma. Wa pili ambao hatutaki kufika huko, kama msipochungana wenyewe, yani lazima uone jirani yako ni msafi, hajafanya usafi, usimfumbie macho.
Haiwezekani wewe mfanyabiashara ufanye biashara, uchukue kipato, uchafu uache chini ya meza, halafu viongozi wa juu waje wafanyeje? Wakusafishie. Kwa hili mmetengeneza doa la soko, na nadhani viongozi wa soko kwenye hili jambo haliwezi kujirudia tena. Tutalichukulia hatua za makusudi na tutasimamia usafi, kwa sababu unapofanya biashara kwenye eneo ambalo ni safi, unamfanya mteja wako anayekuja kufanya biashara, anayekuja kununua biashara kwenye maeneo yako, kuhakikisha kwamba ananunua kitu ambacho ni salama.
Kwa majina naitwa Madi Ali Hija. Mimi sio mfanyabiashara, lakini nimekuja kupata mahitaji yangu kila siku hapa sokoni kama mboga kwa ajili, yes.
Mnunuzi.
Operation ya leo nimeipenda kwa sababu Mheshimiwa mkuu wa wilaya na jopo lake wako hapa tunaenda na swala la usafi. Mimi napenda kusema kwamba ni swala zuri na pia liwe swala endelevu, jukumu endelevu, kwa sababu swala la usafi alianzii tu majumbani, lakini pia sehemu za biashara inatakiwa ziwe safi kwa ajili ya kuboresha afya zetu, kwa sababu mazingira yanapokuwa masafi afya inakuwa bora, lakini yakiwa machafu afya nazo zinakuwa mbovu. Kwa hiyo naendelea kushauri kwamba zoezi hili liendelee na liwe zoezi endelevu kwa ajili ya kizazi chetu kinachokuja na sasa hivi kilichopo. Asante.
Wafanyabiashara unawaambia nini?
Wafanyabiashara mimi nashauri kila siku wafanye usafi, kwa sababu ukiwa msafi hata biashara yako pia itakuwa safi na afya pia itakuwa safi. Kwa hiyo tuzingatie swala zima la usafi katika mazingira yetu, sio tu ya kazini, hata pia nyumbani, kwa sababu unaweza kujitaji kazini kukaa kusafi, nyumbani kukaa kuchafu, unakuwa ujengi short. Kwa hiyo inabidi nyumbani kuwa kusafi, sehemu ya kazi iwe safi, ni hivyo tu.